Ni kwamba hii ni kama uko nyumbani kwako, fedha ikikupungukia unabadili miradi, wakati huo unatafuta. MCC hata kabla haijawepo tulikuwa tunasambaza umeme. Jamani, MCC tumeanza hii si ni mara ya pili. Taifa lina wajibu wa kusambaza umeme na tuna watu wengi wanachangia. Asipochangia majukumu yetu yako pale pale ya kusambaza umeme. Isichukuliwe kwamba fulani asipochangia basi sasa taifa zima sasa miradi yetu imekufa. Lakini pointi moja ambayo nataka we uelewe, ambavyo ulikuwa huelewi, ni kusema kwamba zile fedha zilikuwa zinapelekwa REA, kwamba REA sasa hivi itaathirika kwa kukosa hizo fedha. Hizo sio kweli. Kitakachopungua ni kama vile ambavyo uko kijijini kwenu unalima, umepanga kulima eka 10, pakatokea tatizo ukalima eka 8, lakini haimaanishi kwamba umezuiwa kulima zile eka 8. Sawa ndugu yangu?